Asante sana Lois, ukiwa kwenye studio zetu za Eldoret. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri. Tuingie michezoni. Afisa mkuu mtendaji wa kitengo cha uadilifu na wanariadha duniani Brett Clothier amepongeza juhudi za Kenya katika kupambana na matumizi ya dawa marufuku michezoni ambazo zinatishia kuchafua jina la nchi katika ulimwengu wa riadha. Akizungumza mjini Eldoret ambapo alikuwa na mkutano na viongozi wa wanariadha kutoka eneo hilo, Clothier amekiri kwamba ingawa kesi za matumizi ya dawa hizo zimekuwa zikiongezeka hivi majuzi, bajeti ya serikali ya kitaifa ya dola milioni 5 za Marekani katika vita dhidi ya dawa za kusisimua misuli nchini inadhihirisha kwamba kuna uwajibikaji mkubwa. Clothier atazuru Iten na Kapsabet hii leo.
We don't want to be a bad example of spoiling the athletics sport in the world.
The national government, through the Ministry of Sport, has pledged $5 million US per year in additional funding to tackle this menace. And we at the Athletics Integrity Unit are working very, very closely with Athletics Kenya, with the Anti-Doping Agency of Kenya, to develop the strategy for how to spend this money the best way possible.
This substance that we abuse to stimulate our nerves or our muscles, it can end you somewhere in a wrong direction.